Lakini pia kama mzazi muombee kula mwanao. Karibu sana kwa dakika kidogo, alafu niendelee.
CCM oye! Bado kabisa. CCM oye! CCM safi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Waheshimiwa wanachama wenzangu, kama mlivyosikia mwenyekiti wetu wa kata, kuna maneno ya njanjaa yalikuwa yanazungumzwa. Mimi naita maneno ya kinjanjaa kwamba mimi na Jongo hatuelewani. Hizo habari sio sahihi. Mimi Jongo kumlipa fadhila alionifadhili siziwezi mpaka nitakufa. Mimi nilikuwa niko Kafu, hakuna mtu asiyenijua hapa mimi nilikokuwa Kafu. Aliyokuja kunitoa katika chama cha Kafu ni Jongo, na alinifanyia shughuli kubwa pale katika tawi la Mshonzini. Hata hii hapa ndogo kubwa mno, wala hawahi kutokea mwanachama hata mmoja wa Kafu aliyopata sherehe ile, hakuna kama si Jongo. CCM oye! Jongo huyo huyo kaja kunishauri nigombee ukatibu kata kupitia Chama cha Mapinduzi, ni Jongo. Na nilikwenda pale Kidawindui tuifanye uchaguzi nikashinda. Jongo katoa hela zake kupeleka kwa madafu, ikaletwa gari ikabebwa pale. Tukaenda Mwakuni tunasherehekea ushindi wangu mimi. CCM oye! Jongo kanifanyia mengi mengi mno, siwezi hata kumlipa hata miaka 100. Mnanielewa sijui? Wale wanjanja sijui wapo, ondoka. Lakini wale walikuwa sio CCM wale. Wale kule nilikotoka mimi bado wana ile ubaya na mimi, kwa nini nimekuja huku? CCM oye! Lakini nataka niwaambie ni neno mie, kama ningalibaki kule hata Dodoma nisingeenda. CCM oye! Maana kule Kipanga kati anaongea nilikuwa siangalii chini, naangalia kwenye skrini juu kule, sheti raha yani. Je, ningalipata kule Kafu? Sasa mimi sina mengi sana, nataka nikudhihirishieni nyie kama mimi na Jongo hatuna ugomvi, sisi ni familia moja. Jongo nyanyuka njoo. Umemwona huyu? Mna ugomvi naye? Kuna zaidi? Kuna mwenye swali? Hakuna. Hapo nataka tukumbatiane? Na kuombeni ndugu zanguni, na kuombeni mwende mkatafute kula kule, hapa sina wasiwasi mimi. Tukamtafutie kula kule nje.
Ameshapita huyo.
Sijui mnaelewa? Wapinzani nataka nikwambieni, mimi ndo ninazo habari zao, walishindwa kupata watu wale wa kuwadhamini, wamekwenda katika Chama cha Mapinduzi. Wana akili ya kushinda? Nasema huyu tumuombee dua, labda Mwenyezi Mungu anjalie awe mwenyekiti wa madiwani, sio diwani, kashashinda huyu. CCM oye!
CCM oye! Nini tafsiri yake? Kwamba hiki chama kina imani zake, na pale panapotokea vurugu ya kusema watu kupandikiza vitu, kuna sehemu ukisema watu wanakuelewa. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, zile taarifa zikitoka hazina ukweli. Kwa sasa tunahitaji kuangalia Chama cha Mapinduzi wapi tunakoelekea. Lakini nimalizie kwa kusema mambo mawili. Hakuna kiongozi yoyote atakayetoka katika chama kingine atakayeweza kuongoza katika taifa hili. Atakudanganyeni. Mimi naamini nyinyi wa Tanzania macho mnayo, masikio mnayo. Niwaulize swali, hamjatofautisha kidogo kati ya busara za viongozi na busara za wauni? Hebu kiangalie ni kidogo pale tuliposema kwamba si hatutoshiriki uchaguzi, si ndio? Au hamkujaisikia chama hicho?
Tumesikia.
Mlisikia eh? Mliona faida yake? Maana yake hata wale wenzao walifika wakati wakasema, huyu kiongozi hatutosa. Sisi tuligombea, tulipata katika maeneo yetu. Leo hatushiriki, maana yake tunapataje?
Wakahama wengi. Sasa hao wanarudi chini kuja kujaribu kutafuta watu wa CCM. Mimi naamini kabisa leo tukipita hakuna sehemu utakayokwenda kumkuta balozi wa chama cha upinzani. Hakuna tawi linalomuhusu kiongozi wa chama cha upinzani. Lakini akiibuka tu atakwambia mimi nataka udiwani. Lakini niende mbele zaidi. Nilibahatika kukutana na yule mgombea wa ST. Unajua Mafia sote ni kitu kimoja, si ndio? Nilipokutana naye nikamuuliza, wewe ulikuwa mtumishi wa serikali yetu hii na serikali ilikulinda katika kipindi chote hicho mpaka unastaafu, una shida gani? Alichoniambia mnajua nini? Aliniambia mimi sikuwa na lengo la kugombea, lakini walikuja watu wa CCM wengine. Watu wa CCM ndio wana shida gani? Ikaonekana tu ule ubinafsi, kwa nini Jongo kapata hii tiketi? Ndugu zangu, hizi tiketi zinatoka kwa Muumba, na jukumu letu katika dunia kumuomba yeye. Ukimuona mwenzio kabarikiwa, kapata, sema mimi bado nasubiri, nitafika kesho. Kwa hiyo tusirudie shida za kutaka kuisaliti chama chetu kwa ajili tu eti tunawekea chuki mtu fulani. Bila CCM Mafia haipo salama.
Kweli.
Bila CCM Tanzania hii haipo salama.
Kweli.
Kata ya Ndagoni bila CCM hatuwezi kupiga hatua.
Hakika.
Na sio jambo la kufikiria kujiuliza. Kuna msimu hapa tulijaribu kufanya wandawazimu huo, tukaja kumpa kijana, yani kumbe yule alikuwa hata uongozi wa kuongoza vifaranga hajaweza, tukamwambia uwe diwani. Tulipata shida sana sana. Sasa yale makosa hayapaswi kabisa kabisa. Nikimalizia kwenu vijana, huyu diwani rika lenu sasa hivi kwenye kata hii tumepitisha madiwani wengi wengi kweli kweli, na nyinyi mnahitaji mpambane kweli kuhakikisha tilipui nidhamu yenu. Tumepitisha wakubwa wakubwa huko, wazee wanajua. Tukapitisha watu wa rika la kati, sisi watu wa rika la kati tunajua. Lakini leo kaja kwangu mimi ni rika la chini, maana yake huyu wa kwenu, muna nafasi ya kukaa naye, kushauriana naye, na naamini atakapokuja hapa ana vitu vizuri atakuelezeni vijana. Kuna mambo haya ya mikopo, huyu mimi najua mpambanaji, na anapambana kwa sababu ametoka katika Chama cha Mapinduzi. Katika zile nguzo tano za Chama cha Mapinduzi kutengeneza uhalisia wa chama chenyewe, huyu kapita. Tunazijua hizi nguzo tano? Hatuzijui eh? Haya, nitakuja. Mabalozi mupo? Wapo mabalozi eh? Haya. Vijana wapo? Wazazi? Kina mama wapo? Chama nacho. Ina maana hizo ni nguzo tano hizo. Na sisi CCM tunatembea nazo. Maana yake tuna balozi, tuna jumuiya ya vijana, tuna jumuiya ya wazazi, UWT ambayo ni akina mama. Alafu na sisi chama. Kama mimi ndio mwenyekiti tena ndio chama hapo. Najua hii ndio mihimili mitano iliyosimama hapa na ndio inayotuvusha katika safari zetu. Kwa hiyo leo mkija mkiambiwa kwamba bwana sisi hivi hivi, yoyote atakayekuja kukwambia awe wa CCM awe wa chama kingine, akija kukushawishi kwamba wewe usiunge mkono Chama cha Mapinduzi, sema bwana wewe umechelewa. Na huo mpango wako wa kuniambia niwashe nyumba yangu moto nije kulala bazani kwako, huo wa kwako. Huyu ndo wetu. Wana CCM wote wa Tanzania wote. Juzi tu wazazi hao watakuwa mashahidi pale shuleni. Tulikuwa na harakati ngumu sana. Watoto mambo ya kuburuza buruza karatasi, mashine hakuna. Lakini kwa kuwa kazaliwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, akasema Mwenyezi Mungu anasema kile unachokipata basi jaribu kuzungumza na ndugu zako na kushirikiana nao katika matumizi. Akasema jamani, kwa shida hii mimi naweza kuitatua. Akatuletea pale sekondari mashine ya Ya kuchapa karatasi.
Makofi kidogo.
Lakini bado mimi najaribu kuwakumbusha kumbusha ili muelewe ubora wa huyu mtu. Viongozi wenzangu wale kama mabalozi na watu wengine wa jumuiya, tulikuwa na misafara mingi hapa ya kati ya chama, sio? Tulikuwa tunahitaji usafiri. Alijitoa sana huyu kijana, ile ya kwenda Kirongwe, wapi wapi, alijua kwamba kwa sasa mimi nimelelewa ndani ya CCM na hawa ni wazazi wangu wa CCM, lazima nishirikiane nao nifike kwenye mafanikio. Niwaombe Watanzania mliopo hapa, niwaombe wana CCM na wasiokuwa wa CCM, lakini nitumie sauti hii hata hao walikuwa majumbani. Mwenyezi Mungu awawezeshe wasikie haya tunayosema, na awape imani ya kuamini kwamba taifa lipo chini ya mikono ya Chama cha Mapinduzi, hakuna mwingine atakayeweza kusimamia. Kwa hiyo tunapofika Oktoba 29, wakienda pale katika ile jumba letu la kufanyia uchaguzi, waangalie Mama Samia yuko wapi, huyu mpe tiki zake za kutosha. Mama amejitahidi. Kipanga yuko wapi? Huyu mpe tiki zake. Mafia imebadilika hii, imejenga heshima kiasi chake. Lakini mwisho wa yote ukienda pale katani kwetu hapa, Jongo yuko wapi? Huyu mpe baraka zake. Kula nyingi kwa Jongo, kula nyingi kwa Kipanga, kula nyingi kwa Mama Samia. Nini tafsiri ya hii? Hapa niliwatajia mizizi mitano ya Chama cha Mapinduzi, sawa? Sasa nakupeni matumizi ya hayo mizizi, sio mnanielewa?